Karibuni sana kwenye channel ya Maisha Chuo. Ni channel ambayo inaongelea mambo yote kuhusu chuo, jinsi ya kufanikiwa chuoni, jinsi ya kufaulu chuoni, jinsi ya kusoma, jinsi ya kubalance muda, peer pressure, yani vitu vyote ambavyo vinatokea chuoni tunaenda kuviongelea kwenye channel ya Maisha Chuo. Na cover vitu vyote and naamini sana kwenye watu kufaulu, lakini pia kuenjoy. Mimi siamini sana kwenye maisha ya uwe na stress tu kila siku umefocus. Ya ni muhimu, lakini naamini pia kwenye kuenjoy maisha. So tutaangalia ni namna gani unaweza kufaulu, lakini pia kuwa umeenjoy your time in university. Ukiangalia nyuma jinsi ulivyoishi chuo, unakuwa unajua kwamba nilienjoy, lakini pia nilifaulu chuo. So karibu sana kwenye channel hii, na kama hujasubscribe, naomba subscribe ili tuendelee tuwe pamoja. Yaani kila nikiweka video unaipata haraka. Ukiwa na idea yoyote ya video unataka nicover, unaandika kwenye comments, nitaicover video. Ya leo idea imetoka kwa Dani. Dani ndo ameniambia, Dayuni, hebu ongelea kuhusu swala la kutengeneza mkwanja chuoni. Unaona? Najua wengi mnaenda chuo mna boom, au wengine wanalo tayari wapo chuo saizi. Kwa hiyo unawaza ni jinsi gani naweza nikaliongeza ile boom. Unaona? Ni jinsi gani naweza nikatengeneza hela, kwa sababu muda unao, mtaji unao, ndio ile boom, na unawaza ni jinsi gani naweza nikatengeneza hela chuoni kwa wakati huu, either inisaidie baadaye au kwa wakati huu tu inisaidie kwenye mambo mbalimbali. So I got you. Leo tunaongelea kuhusu mkwanja. Kwanza niongelee kuhusu biashara. Biashara kuna ile ambayo kwa sababu uko chuo kwa muda fulani, kuna ile ambayo unaifanya kwa short term, kwa muda ule tu, na kuna wengine wanafikiria kwa long term, kwa muda mrefu, unaona? Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwamba sasa hivi niko chuo miaka 4 au 3 au 5, biashara yangu italast kwa muda huu. Inabidi uwe ushajua kama nafanya biashara ya muda mfupi au nafanya biashara ya muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo kama unafanya biashara ya muda mrefu, that's different. Kama unafanya biashara ya muda mfupi pia that's different. So kitu cha kwanza ambacho nataka wewe ukichukue, ukifanyie kazi ni kufikiria biashara yako unataka ichukue muda gani. Ule tu miaka 4 au biashara yako unataka iwe mwendelezo, hata ukimaliza chuo bado inaendelea kuendelea kufanyika, mbali na kuendelea kufanyika, hata ukimaliza chuo bado inaendelea kusupport. Umeona? So fikiria hilo alafu ulifanyie kazi. Tena moja kwa moja. Kabla sijasema biashara ambazo nakushauri uzifanye, naomba nikwambie biashara ambazo sikushauri uzifanye. Zile biashara ambazo unaambiwa ukijiunga kalete wengine ambao nao wajiunge ndio unapopata hela. Kwanza kuna mtaji wa kuanzia, unawalipa hela, afu ukiwalipa hela wanachukua wanakupa products, afu wakikupa products unaenda kuzisambaza, lakini pia wakati unasambaza products pia unatakiwa ulete watu wengine wajiunge alafu upate hela. Zinaitwa pyramid schemes, kitu kama hicho. Sikushauri network marketing, sikushauri. Kwa wengine wanaita network marketing, sikushauri uzifanye. Mimi sijawahi kuzifanya ila nimeona waliozifanya. Na I had a friend ambaye pia alichukua bidhaa akalipa hela laki na nusu akapewa bidhaa hii. Kakaa nazo ndani kwa zote wanunui, mbali na kununua kuleta watu tena ndani, kila mtu anaona kabisa wewe biashara zako zimeshakushinda huwezi kuziuza, alafu unanishauri mimi tena nijiunge kwenye hiyo biashara ambayo unafanya wewe. Sijui umeelewa, yani mimi si support kabisa network marketing. Na kuna blog post rafiki yangu ameandika, nitaweka link hapa kwenye description box, kaisome. Inaitwa If Someone Forces an Opportunity on You, You Are the Opportunity. Yaani ni kwamba sijui nisemeje, lakini mimi sio mtu ninayeshauri watu wafanye hizo biashara. Kwa hiyo hiyo ndio biashara ya kwanza ambayo nakwambia usifanye. Yaani don't do it, don't do it. Sikushauri ufanye, ni unapoteza tu hela. Kwangu mimi naona unapoteza hela, unapoteza muda, marafiki wanakukimbia kwa sababu kila wakikuona wanajua utakuja kuwaambia kuhusu biashara yako ambayo hawataki kujiunga. So sikushauri ufanye biashara, sikushauri tena ufanye. Naweka hapa link ya hiyo blog post, naomba ukaisome. Ukiamua kufanya fine, kwa sababu at the end of the day naongea vyote, lakini maisha ni ya kwako. So ukiamua kufanya it's fine, usipofanya pia that will be good. So nakushauri usifanye. Leo nimeandaa biashara sita tu ambazo idea mbalimbali nilizozipata. So mbali na kwamba nimekuambia ufikirie short term na long term, hizo sita ni hizi hapa. Ya kwanza ni kuuza vitu vya kila siku. Unaona, kwa mfano ukiwa dormitory, ukiwa uko kwenye room yenu, unaweza kuwa unauza vitu vya kila siku. Kwa hiyo inabidi uwahi, either uweke maji, uweke pedi za wanawake, uweke labda soksi, unaelewa, uweke crisps, vitu vya kula kula. Ni kila mtu akikaa akasema jamani, nenda room ya Juma ukanichukulia crisps au buyu, unaelewa, biashara kama zile ndogo ndogo. Kwa hiyo Unaweza kuweka vitu kama hivyo, maji, ubuyu, crisps, nini nini, umeelewa eh? Kwa hiyo room yako ikawa store ya dormitory, vocha, unaona eh? So vitu kama hivyo, kuuza day to day stuffs, vyakula in form of vyakula labda, au pia in form of vitu vya kutumika kama hivyo pedi, maji, nini nini nini, unaelewa, vitu kama hivyo. Alafu mbali na kuuza day to day stuffs, idea ya pili ambayo ninayo ni kuuza vitu vinavyotumika kwa wingi katika eneo la chuo, mfano nguo. Unaona, unaweza kuuza nguo, ukaona unauza masweta, unaweza ukauza suruali, unaweza kuuza viatu, unaweza kuuza kacha za wanawake, unaweza kuuza cheni, unaweza ukawa supplier wa kuuza vitu kama hivyo. So idea yangu ya pili ni hiyo ya kuuza vitu kama hivyo. Ile ya kwanza day to day stuff, soda usisahau, biskuti, yani weka vitu ambavyo mtu akikaa akawa anasema jamani, naona kantini mbali, anamtafuta Juma, naona kantini mbali, anamtafuta wewe Ana, unaona vitu kama hivyo. Idea ya tatu ambayo ninayo kwa leo, nimeandika mahali ili nisisahau. So idea ya tatu ni biashara ya chakula. Kama hivi maeneo ya chuo, kama unaweza kupata store ambayo unaweza kuanzisha biashara ya chakula, ina market sana. Kwa mfano mimi nilipokuwa nasoma chuo chetu, nilikuwa na classmates wangu wengine walikuwa wanauza nje. Sio kwamba wewe ndio unauza personally, pia unaenda, lakini pia kwa sababu biashara ni uangalizi, lakini pia unakuwa na watu ambao wanasimamia biashara yako. So unaweza kufanya hiyo biashara ya chakula, ukawa unapika chakula, watu wakawa wanalipa labda kwa bili au wanalipa keshi, lakini wewe ndio ukawa una supply vyakula, hata unawapelekea hata hostel. Maana yake watu wavivu kama sisi tuko wavivu, tunapiga simu, jamani, upo nipandishie. So ile kupandishia pia ni mojawapo ya biashara, yani kuweka difference ya biashara yako na biashara nyingine, kwa sababu wewe unawaletea, unaona vitu kama hivyo. Haya, biashara nimetaja tatu: chakula, day to day stuffs, mambo ya fashion, kuuza nguo, kuuza nini, unaona. Ya nne ni miamala ya simu, kwa sababu ukiwa chuo of course utakuwa tunatumia sana Airtel Money, Tigo Pesa, nini vitu kama hivyo, alafu unafanyia promo. But anyway, miamala ya simu, umeona. Kwa hiyo ukifungua vitu kama hivyo vya kufanyisha miamala, utakuwa una market. Biashara moja hapo ambayo unaona inafanyika, lakini pia ni rahisi kuifanya, especially ukiwa chuo na kwa muda ambao unao, lakini pia kwa fund ulionayo, mtaji wa kuanzia unao. Nyingine, unaangalia uhitaji wa mazingira uliopo, yani kwamba haya mazingira uliopo kitu gani kinahitajika. Kwa mfano, ukikaa sehemu chuo ukakuta labda wanawake wanatoka hapa mpaka kwenda mjini kutafuta saluni, unaweza kufungua saluni babu kubwa, umeelewa, ikawa different na wengine. Ukakuta labda watu wanatoka hapa mpaka wapi, sijui stationery, wanalalamika. Yani watu wanasemaga kwamba biashara ni solution ya kitu fulani, umeelewa? Yani kwamba every idea ambayo unakuja nayo lazima iwe solution ya kitu fulani. Kwa hiyo ndo angalia kwamba watu wanalalamika labda mawivi mpaka waagize daa, wewe kuwa supplier, pigia simu mtu alete daa, usafirishe toka Dar mpaka Dodoma, wewe ndio unakuwa supplier, umeelewa? So ukifika kuwa creative, fikiria what's the problem hapa na jinsi gani mimi naweza nikalisolve, nika bring solution, umeona eh? So hiyo idea nyingine ambayo nayo, hivi nimetaja ngapi? Kuuza day to day stuff, biashara ya chakula, miamala ya simu, angalia uhitaji, the problem. Haya, auza fashion stuffs and stuffs. Alafu yeah, kwa wale ambao wanaenda mikoani au kwa wale ambao wanaenda sehemu ambazo ziko of course mikoani au Dar, niseme hivyo, unaangalia kitu gani kinapatikana sehemu fulani ambako hakipatikani sehemu fulani. Kwa mfano mimi nilikuwa Mbeya, so Mbeya kuna maparachichi ambayo yako available, unaona? So ile pia inaweza kuwa biashara, unakuwa unasafirisha maparachichi kuja Dar, unakuwa unahitaji ile unakuwa ni supplier, kitu kama hicho, unakuwa supplier, kwa unakuwa unasafirisha maparachichi kuja, unaelewa eh? Vitu kama hivyo. So angalia kitu gani kinapatikana mkoa niliopo ambacho hakipatikani mkoa fulani labda ninaotoka, au angalia mkoa niliopo kitu gani kinapatikana mkoani bei rahisi nikikileta, unaelewa eh? Fanya hiyo biashara ya kuwa supplier. So mfano mimi nilikuwa Mbeya, nilijaribu hiyo biashara. Mimi nitoe mfano, nilikuwa Mbeya nikajaribu biashara ya kusafirisha maparachichi. Ubaya ni kwamba wakati naanza sikuwa na knowledge kwamba unatakiwa wachukue mabichi, yani hayajaiva, alafu pia maparachichi ni malaini sana, kwa hiyo yanapondeka haraka. Kwa hiyo hata unavyoyasafirisha inabidi ujue jinsi gani ya kwa package, unaelewa? Yani biashara ina vitu vingi, area mbalimbali ambazo unaziangalia, sio tu unaangalia kwamba nikisafirisha leo maparachichi 1000 napata 3000 da. Unaangalia kuna transporting, Ninavyoyasafirisha inakuwaje, unaangalia kuna, unaelewa eh? So basi nikasafirisha tu kwenye gunia, funga maparachichi hivi. Hasara niliyopata, nilipata hasara kwa sababu at the end of the day amefika huku yote yamevunjika vunjika, yamegeka, yameharibika, yameoza, kwa sababu nilichukua pia yameiva. Sikujua kama unatakiwa uchukue mabichi kabisa ili yakifika huku yanaiva. Of course najua nini, unaelewa. Basi karibika, nikapata hasara. So sitaki kufanya mistake kama nilofanya mimi. Kama unafikiria biashara ya chakula, basi jifunze kuhusu biashara kabla hujaifanya. Kama unafikiria biashara ya kusafirisha vitu, jifunze, fanya research, ujue vitu mbalimbali. Na ya mwisho, idea ya mwisho kwa leo ni angalia long term investment, especially wale ambao wanaconsider kwamba itakaa kwa muda mrefu. Kuna biashara kama ya kununua ardhi, unaweza kununua ardhi alafu ukawa unakodisha watu wanalima. Hiyo pia ni biashara, especially kwa wale ambao watasoma mikoani, hiyo pia ni biashara. Mfano Mbeya hakuna vitu kama movie theater. Mimi nimekaa miaka yote nimekaa najiuliza mbona hakuna movie theater. Unaelewa, unaweza kuanzisha hiyo sehemu ya kuangalia movies. Unaweza ukumbi hizi ni bonge la dili mikoani, Mbeya nini, unaona. Kwa hiyo nafikiria hiyo pia kwa wale ambao wanafikiria long term investment, unaweza ukafanya vitu kama hivyo kwamba nachukua land na kukodisha watu wanalima kwa sababu wanalipa baada ya kulima. Kuna wale ambao walinunua miti, I had a friend alinunua sehemu huko Iringa mti, unaona, akawa amenunua amepandisha miti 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 ambayo inachukua muda kukua, kwamba anajua inakuwa labda 10 years, after 10 years nakuwa napata kiasi fulani, unaelewa. Hiyo pia ni long term investment. Unaweza kuwa uone saizi faida, lakini kwa muda mrefu ukaiona. So kwa leo ndio hizo idea zangu sita nilizokuwa nazo za biashara ambazo unaweza kupata mkwanja kirahisi chuoni. Kama una idea zaidi weka kwenye comments, wengine pia waone wasome. Kama una idea zaidi unaweza ukaniandikia kwenye email, nikasoma nikawaambia na wengine, tukatengeneza part 2 ya video. But kwa sasa nimefikiria video nyingine ya how to balance, kwamba unataka kufanya biashara lakini pia unataka kusoma, how to balance hivyo vitu viwili ili usije ukakaa kwenye biashara sana ukaharibu kilichokupeleka chuo, au ukakaa sana kwenye kusoma usifanye biashara. So hiyo video nyingine nitaitengeneza. If you want to see that video, basi niambie kwenye comments kama unataka na hiyo ya jinsi ya kubalance. And hii video ilikuwa ni idea ya Dani. Daniel, thank you so much. We did it. Here's the video. Share with your friends, kwa watu wote. Subscribe if you haven't. And I love making these videos. Kwa kama una idea, weniambie tu, I'll make it. I love making videos. So that's it for today. I'm Eunice and this is Maisha ya Chuo channel. Subscribe, share with friends, to share tips ili wote tufanikiwe tukiwa chuo, tufaulu, to have fun, tufanikiwe kama vijana. So see you next time. Bye.